Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza mambo mengi. Sasa leo tuna topic. Topic ya leo inasema namna ya kujua 100% kwamba unayoisikiliza ni sauti halisi ya Mungu. Wengi wana tabia au kasumba au wana maisha ambayo wanachanganya sauti. Wengine wanaongozwa na sauti labda za tamaa, wengine wanaongozwa na sauti za hisia, wengine wana sauti za kibinadamu ndani yao, wanahisi ni sauti ya Mungu, au wengine wanaongozwa na sauti ya shetani ya adui, wanahisi ni sauti ya Mungu. Lakini sasa utawezaje kujua sauti ya Mungu ukitofautisha na sauti ya shetani? Sauti ya Mungu ya kwanza utaisikiliza kupitia ndoto na kupitia maono yako unayoyaona. Hayo yote ni sauti ya Mungu. Inaweza kuwa kwa lengo la kukuonya, kwa lengo la kukubariki, kwa lengo la kukuelekeza, kwa lengo la kukuongoza, kwa lengo la kuzuia kitu fulani, au kwa lengo la muda mwingine kukuadhibu pale unapokuwa umefanya kitu kisichompendeza Mungu. Sauti ya pili ya halisi ya Mungu utakayoweza kuisikia ni ile sauti ambayo ukiwa makini kusikiliza sauti ya ndani inayokupeleka kwenye kusudi la Mungu linaloendana na mapenzi ya Mungu au neno la Mungu. Sauti ya tatu ni neno la Mungu linapokuongoza likakubadilisha ukaanza kuliishi na kulifanyia kazi. Hiyo ni sauti ya Mungu ambayo haigoshiwi. Lakini sauti ya nne ni sauti ambayo ni ya kinabii, lakini nabii wa kweli kweli umehakikisha lile neno ni la kweli la Mungu. Kuna manabii wengi leo wametokea, wanaweza kukupa neno kanisani, lakini kumbe anatoa kwa hisia zake ili kusudi avute watu wengi kwenye madhabahu. Sasa tusipojifunza sisi wenyewe kuomba ili Mungu afunue kama ile sauti ni ya Mungu, kila wakati tutakuwa tunafata sauti ya shetani badala ya sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya unabii ni sauti ambayo ni lazima inahitaji confirmation ya kusikiliza sauti ndani yako, Roho Mtakatifu anasemaje. Lakini namna pia nyingine ya kusikiliza sauti ya Mungu, utasikiliza sauti ya Mungu na ya uhakika kupitia ishara mbalimbali za mwili. Labda unaweza kukuta jicho linacheza, la kushoto, la kulia, la upande wa juu, wa chini, au mguu wa kushoto chini unasikia unachoma unapotaka kuchukua hatua fulani. Huenda Mungu anakuzuia. Mguu wa kulia Mungu anakuruhusu. Mkono wa kulia hicho kitu ni sawa, mkono wa kushoto hicho kitu si sawa. Kichwani upande wa kulia hicho mawazo ni yako sawa, upande wa kushoto mawazo hayako sawa. Jicho la kulia ina maana hicho ni kitu ambacho Mungu amekiruhusu kama ni upande wa juu. Kama ni upande wa chini ina maana kile kitu kitaleta kilio, ina maana ni kilio kutoka upande wa baba yako. Lakini upande wa kushoto ina maana kama ni upande wa juu ina maana utapata taarifa njema kutoka upande wa mama yako, lakini kama ni chini ina maana utapata kilio na mashambulizi kutoka upande wa mama yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima tujue, na tunajua mikono. Maandiko yanasema mkono wa kuume wa baba, ina maana kitu cha mkono wa kuume unajua, kama mkono wangu wa kulia unacheza, ina maana naweza kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Kama ni mkono wa kushoto, ina maana kuna vitu vibaya vinaweza kutokea kwenye maisha yangu. Sasa kuna vitu vingi kwenye maisha yako ni lazima uvielewe, lakini pia Mungu anaweza kuongea kupitia ishara ya maumivu ya moyo. Kitu kama kikuletea maumivu ya moyo, ina maana Mungu anakuonya, labda ni mahusiano, unasikia moyo unauma, kwa amani imepotea. Mungu anaweza kuongea pia kwenye hali mbalimbali. Umefika sehemu, umekutana na mtu, amani haipo. Umekutana na mtu kuna furaha, Mungu anakuonya juu ya jambo fulani. Ina maana anakuonya mtu fulani, anakuunganisha na mtu fulani. Unataka kuchukua maamuzi fulani kwenye maisha, unasikia hofu, ina maana Mungu muda mwingine anakuzuia. Unasikia amani, ina maana muda mwingine Mungu anazungumza jambo. Kwa hiyo namna hizo unaweza kusikiliza sauti ya Mungu, unaweza kutembea katika sauti ya Mungu, unaweza kujua sauti ya Mungu na ya shetani. Sauti ya Mungu hailazimishi, ila inakupa maelekezo na kutaka kukuongoza. Lakini sauti ya shetani inakuja na msisimko na hali ya kukulazimisha kufanya kitu fulani. Sauti ya Mungu inakupa hatia juu ya unapotenda dhambi, lakini sauti ya shetani inakuhukumu unapotenda dhambi. Inataka, yani inasema kwamba sasa hapa hautosamehewa.
Lakini sauti ya shetani inaweza pia kukulazimisha ufanye kitu kisichompendeza Mungu, lakini sauti ya Mungu inaanza kukwambia kwa nini ufanye hili, unaweza kulishinda. Kwa hiyo ni namna nyingi unaweza kututafuta. Kuna vitabu vingi ambavyo Mungu amenipa neema vitakaweza kuongoza, kutambua, kuelewa, kufahamu mambo mengi asirini ya rohoni na mambo ya kimungu na kuhusu sauti ya Mungu. Usiache kututafuta rafiki yangu. Una ndoto, una maono, usiache kutuma pia. Mungu kwa neema yake ataweza kutusaidia ili uweze kutambua Mungu anataka nini, ili uweze kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.